Yes, ni wakati mwingine tunakutana tena kuzungumza mastori ya town ambayo imetrendi katika mitandao ya kijamii na tumetia bidii kuwapa na kuwaheti kwamba tutawafikishia habari ambazo zenye ukweli na uhakika takriban 100%. Sasa kwa taarifa ambayo imenifikia hapa studioni, nikasema kwamba by the way nimejaribu kutafuta ukweli ukoje na nimepata taarifa kwa maana Rais wa TFF Bwana Wallace Karia amemsamehe Bwana Haji Sunday Manara. Hii ni mara baada ya kutimiza ama kuonyesha nidhamu ya kutosha, kwa sababu makosa yake yanaisha mwakani 2024. Hii ni mara baada ya kufanya makosa katika dimba la kule CCM jijini Arusha kama sijakosea, ilikuwa ni mechi ya Young Africa na Coastal Union, jambo ambalo limezua gumzo na kutake over kweli kweli mara baada ya kauli ya msemaji wa klabu ya mabingwa wa kihistoria. Tunasema kwamba aliyekuwa msemaji lakini pia ameshakwisha kurudi katika game la Da Young Africa. Kumbuka yeye ndio mtetezi wa Da Young Africa ambapo wamekuwa wakimtegemea. So ikiwa kuna mzozano mkubwa, lakini pia yeye amekuwa akihakikisha kwamba lazima aweke mambo sawa kabisa na mambo yawe very blessed kabisa. By the way, Da Young Africa ni miongoni mwa timu ambayo inajivunia kwa ukubwa sana kumpata kama msemaji Haji Sunday Manara. So Da Young Africa wamemwaga pesa nyingi kuhakikisha kwamba msemaji huyo anatetea kiipasavyo. Ni kipi ambacho kimekuwa na kime happen this time around kuhusu masuala mazima ya msamaha huo? Sasa ngoja kwanza nikusalimu ndugu yangu and then tuendelee kuwa sawa kabisa. Mambo vipi mdau wa soka? Matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa nimeketi kuzungumza moja na mbili na wewe popote ulipo duniani, kwa sababu Richsports imekuwa ni sehemu pekee ya kuzungumza habari ambazo zenye ukweli na uhakika takriban 100%. Muhimu zaidi ni kukumbusha kwamba subscribe kwa wingi, share, like na kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, kwa sababu sisi tumekuwa tukijikita na habari ambazo ni ukweli na uhakika takriban 100%, kwa sababu umezidi sana kunipa bidii. Lakini pia tumetoa fursa kwa wewe Mtanzania utuambie utazama kutusikiliza kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa tuambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, tuambie unatazama kutusikiliza kutoka nchi gani, na sisi pia tutaketi chini katika kiti chetu na kupitia maoni yetu, maoni yenu mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa tuende kazi bana. Mzozano wa Haji Sunday Manara umezua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii, na hii ni mara baada ya kufanya makosa sana mwaka 2022 na akaminywa kibano kizito kweli kweli. Mashabiki wamesema kwamba ni yupi ambaye atakuwa mtetezi wa klabu yao ya mabingwa wa kihistoria, kwa sababu Haji Sunday Manara alishaitumikia timu ya Simba Sports Club zamani kidogo, na timu ya Simba Sports Club imezaliwa mwaka 1936. Mbali na hapo, baba yao Da Young Africa amezaliwa mwaka 1935. Sasa mzozano ulikuwa mkubwa kweli kweli, na kwa taarifa inasemekana kwamba rais wa TFF alimfungia bwana Haji Sunday Manara. Story ilianza hivi, nikikumbuka ilikuwa mechi ya Da Young Africa ilichezeka kule Arusha na Coastal Union. Baadaye mechi ilianza kibabe sana, lakini pia iliwakutanisha hawa babe, mbabe kutokea Tanga, lakini pia mbabe kutokea hapa Dar es Salaam, nikizungumzia Da Young Africans. Sasa bana, mara baada kuna goli liliingia kipasavyo, sasa ikawa ni mzozano mara baada ya kauli aliyotoa msemaji wa klabu ya mabingwa wa kihistoria alivyokuwa anabishana na bwana rais wa TFF, nikizungumzia Tanzania Football Federation. Habari hii ikawa imezua gumzo kweli kweli na ime take over like never before katika mitandao ya kijamii. Mara baada ya story kuwa kubwa kweli kweli katika mitandao ya kijamii, tukasema kwamba lazima tulizungumzie hili hapo kwa sababu lime happen this time alone. Sasa imekuwa ni habari ambayo ni nzito kweli kweli, na nikakumbuka huu ni mwezi wa saba na kosa lake lilianza kama mwezi wa saba, mwezi wa nane kama sijakosea, sababu zilikuwa ni story nyingi sana, na Hajimanara aliitisha press conference kuomba msamaha kwa uongozi wa Wallace Karia, lakini pia of course Wallace Karia binafsi yeye, na nikikumbuka Engineer Hersi na Hajimanara kumwendea Wallace Karia kumwomba msamaha kwamba yaishi na kila kitu, yeye akawa ameisha. Kimbembe kikatoka uongozi wa ndani.
wa bwana Wallace Karia. Ofisi ya nidhamu ikamhukumu bwana Haji Sunday Manara kwa kumtukana rais huyo wa shirikisho la mpira hapa Tanzania, ambapo makao makuu yake yapo Karume jijini Dar es Salaam, Tanzania. Swala hili likawa limechukua business kwelikweli katika mitandao ya kijamii na tukawa tumesikia story nyingi sana kuhusu bwana Haji Sunday Manara mpaka kutamba kote huko. Sasa zikawa ni propaganda za hapa na pale. Hii ni mara baada ya Hajimanara kung'ara sana, wengi wakawa wamezungumza Hajimanara anapata kichwa gani cha kumtukana rais wa shirikisho la mpira hapa Tanzania bwana Wallace Karia. Likawa story nyingi sana, amesamehewa, amesamehewa. Unajua mwaka jana 2022 matukio yalikuwa mengi sana ya bwana Haji Sunday Manara. Ukiachana mbali na tukio la tetesi za usajili, lakini pia Haji Sunday Manara naye ametrendi sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu stori zimekuwa zikimuibukia yeye kila kukicha, na imekuwa ni habari ambayo ni nzito kweli kweli bwana, baada ya story ya Hajimanara ku make headline katika mitandao ya kijamii. Sasa taarifa ikufikie popote ulipo duniani, na leo rais wa TFF Tanzania Football Federation ama rais wa shirikisho la mpira hapa Tanzania, nikimzungumzia Wallace Karia, ametuma barua bwana, amemsamehe bwana Hajimanara na kesi imeshakwisha kuisha, na huenda akashiriki ama akagusa mikoba yake kwa sababu yeye ni legendary, huenda akamwachia bwana Ali Shabani Kamwe mara baada ya kuachiwa ulu na ametimiza kwa lengo. Of course tulishuhudia siku Mwananchi iliyopita alishiriki kuwa MC na aliambiwa asishiriki kujihusisha na soka lolote la hapa Tanzania ama nje ya Tanzania. Sasa alikuwa kama MC, likawa limezua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii mara baada ya kushika nyadhifa ya kuwa MC. Sasa ili swala likawa limechukuliwa be serious kweli kweli mara baada ya kung'ara sana. Ya kung'ara sana. Sasa habari hii ambayo imetrend katika mitandao ya kijamii sasa ametimiza, na wiki ya Mwananchi hii hapa Yanga, yani Yanga Day hakushiriki katika sherehe yoyote, alitii amri ya bwana Wallace Karia. Sasa taarifa kufikia popote ulipo duniani na barua hii nimeipata, huwezi kuipata sehemu yoyote. Ni habari ambayo ni nzito kweli kweli. Ameshakwisha kusamehewa na atarudi kurejea katika klabu yake mabingwa wa kihistoria, nikizungumzia Dar Young Africa, ambapo baba yake naye alishakuwa mchezaji bwana Mzee Sunday Manara. Sasa habari hii imezua gumzo kweli kweli na ime take over like never before katika mitandao ya kijamii mara baada ya habari kuwa kubwa kweli kweli. Sasa rasmi Hajimanara amesamehewa na atajiunga na wenzake katika sekta ya habari na mambo yatakuwa makubwa kweli kweli, na Dar Young Africa atafika kuwa kubwa na maono ambayo amejiwekea katika mwaka huu 2023 2024, nikizungumzia msimu mpya pata chimbika kweli kweli. Naitwa Presenter Rich, mtazamo wako ni upi kama shabiki yangu? Na cheka katika upande wa comments, nami nitaweza kupitia maoni yako mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Richsports, tunazungumza michezo ama tunaweka karibu na michezo.